Mke wangu, katika tembea tembea yangu kuna kitu nimekigundua.
Be mume wangu. Kitu gani hicho?
Huyu mwanetu Tunu ana ukaribu mkubwa sana na kijana wa Mfalme Hana. Kwa hiyo ninachokuomba mke wangu, umwite mwanetu Tunu, afu ongea naye kuhusiana na hili jambo, kwa sababu anapokaa pembeni pembeni haipendezi, kwa sababu hili jambo ni jambo jema mke wangu.
Mume wangu, tambua mimi ni mtu mzima, najua baya na zuri.
Na nafahamu.
Nilikuwa nahisi, ila mume wangu nitakaa naye mwanetu Tunu na nitamwelekeza na atanielewa kile ambacho nitakachomwelekeza mwanangu, kwa sababu huyu ni mtoto wetu, hawezi kutushinda.
Fanya hivyo mke wangu.
Sawa mume wangu. Tunu mwanangu.
Abe mama.
Kila unachokifanya sisi wazazi wako tunakifahamu. Utakataa tu, ila mimi nimeshuhudia kwa macho yangu mawili.
Umeshuhudia nini mama?
Mwanangu, kama yule Fikiri anakupenda wewe, mwambie basi aje kwa wazazi wako au akaongee na wazazi wake ili wafikie mwafaka, waje kwa mzazi wako babako waongee nao. Haya mambo yasiwe ya kukutana vichochoroni. Ni jambo jema tu mwanangu. Sawa mwanangu. Sawa mama, nakuelewa.
Kituli,
Mkulu Mpela.
mbona sikuelewi?
Kaa chini kwanza. Nataka kuelekea nyumbani. Na nilifuata mafunzo nimemaliza. Kwa hiyo nataka nielekee nyumbani.
Na vipi kuhusu mimi?
Mimi nakuamini sana wewe. Kwa chochote utakachonipanga wewe niambie, mimi nitakifanya kwa ajili yako kwa sababu nakupenda sana.
Basi nakuomba ukaelekeze wazazi wako.
Yaani mimi natoka hapa nimeanza kurudi na kuja kufunga ndoa pia. Kwa hiyo siwazi kuhusu mimi, nakupenda. Nitaelekeza wazazi wangu, natumai watafurahi kuhusu jambo hili. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Hili mwanangu, ninayo furaha kubwa ya kukuaga siku ya leo ya kuelekea katika falme ya babako Hanamu. Kwa hiyo nilipendekeza wachague vijana kadhaa ambao watakuburudisha ili iwe faraja kwako mwanangu.
Asante.
Kituli!
Ya Mkulu Mpela.
Kituli!
Ya Mkulu Mpela.
Mfalme, mimi nimefurahi sana na nashukuru sana.
Naam.
Nashukuru kwa umoja wako na pia kuniheshimu na mimi nakuheshimu pia. Asante mfalme. Ila na nakukaribisha nyumbani kwa babangu. Nakukaribisha sana.
Hapana shaka.
Na kasi kuja nyumbani na mimi nitafurahi sana.
Sawa, usijali mwanangu.
Na asante sana mfalme.
Usijali sana mwanangu.
Nakushukuru sana.
Sawa sawa. Mwanangu Fikiri, nashukuru kwa uwepo wako wa siku chache hapa.
Na mfalme.
Pia nimekutunuku hizi zawadi ili uweze kufikisha huko nyumbani, lakini sijaridhishwa na utokaji wako, ila tu ndio imeshalazimika. Na cha kuomba, ukishafika nyumbani msalimie baba yako. Pia nakuomba ukumbuke kwamba kutembeleana ni jambo la kawaida, usikose kutembelea tena mwanangu Fikiri.
Lazima mfalme, jambo hilo ondoa shaka, hata mimi nitawakumbuka pia. Asante sana.
Basi hamna shida. Na hii ni zawadi ya pekee ambayo nimekuandalia, utaifikisha huko nyumbani. Sawa mwanangu? Chukueni zawadi muweze kumsindikiza.
Asante mno.
Sawa, karibu tena mwanangu.
Oh, ndugu wangu. Karibu sana. Karibu ndugu wangu. Habari za siku tele.
Salama kabisa.
Vipi huko utokako?
Huko salama kabisa.
Karibu ndugu yangu, karibu sana.
Asante, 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 asante. Mama yuko wapi mama yuko?
Yaani mama yupo hapo ndani. Sawa eh? Yaani karibu sana.
Basi mama.
Fikiri mwanangu, jamani, karibu mwanangu, karibu sana. Twende mwanangu, twende ukamsalimie na baba, maana baba naye alikumbuka sana.
Oh, Danuru.
Mwana wa mfalme.
Mama Yanga.
Pambone.
Upo?
Nipo, karibu mwana wa mfalme.
Asante sana dada.
Na
Aliukumbuka sana.
Asante.
Sawa mwanangu, kwa hiyo ufike umsalimie babako. Mheshimiwa mfalme mume wangu. Jamani, Fikiri amerudi.
Mwanangu karibu.
Asante sana baba.
Karibu sana sana sana.
Asante sana.
Niambie vipi, umetembea salama mwanangu?
Nashukuru sana. Hata siku hizi pia utaona nipo makini na mtoto ambaye ni mwadilifu pia, kwa sababu kuna vitu vingi navijua.
Mimi nashukuru mwanangu kusikia hayo maneno.
Mme wangu, mme wangu. Umeanza muda mrefu mwanangu, mwanangu. Kwani sio mtoto wetu? Kama mnanitenga hivi au nyewe mnalionaje hilo?
Mimi sipo huko. Sipo huko kabisa kabisa. Ila nisikilize mwanangu.
Mwanetu jamani.
We sawa basi mwanetu riziki.
Sawa.
Mwanangu Fikiri. Mimi nashukuru sana. Nashukuru sana sana sana. Na unaponihakikisha kwamba ulichokifuata basi umekitimiza, mimi nashukuru na nakupa na moyo wa faraja.
Ila pia nashukuru. Vipi, umepokelewa vizuri mwanangu?
Kwenye kupokelewa baba, yule kiongozi ana busara sana na ni mtu wa watu. Hata nilipofika bado tulivyoishi, namna tulivyoishi, tumeishi vizuri sana na wenzangu. Hata kule mgodini tumeishi vizuri sana. Na wale wafanya kazi wenzangu yani hawana kitu fulani rohoni, yani wanafanya kazi kwa utuvu na kwa umoja sana. Kwa hiyo ndio maana nimepelekea kujua vitu vingi kwa sababu watu walikuwa wapo hivyo.
Mimi mwanangu nashukuru.
Ndio.
Sasa mwanangu, mimi kuna zawadi yako nilikuwa nakusubiria tu lini unarudi. Wewe nenda ukapumzike, afu zawadi yako nakupa baadaye.
Unipe tu.
Baadaye nakupa. Wala usiwe na wasiwasi mwanangu.
Ah, sawa. I mean, kabla ya zawadi yako mimi na zawadi yangu.
Una zawadi?
Na zawadi yangu.
Mimi je?
Wewe bado. Mama bado.
Wewe bado.
Bado kwa zawadi na mimi nitapata.
Utapata tu.
Sasa subiri basi, subiri zawadi.
Nitafurahi.
Kuna ile nani ile?
Nitafurahi sana yani.
Nimetengeneza hivi.
Nini au tuone? Hebu mfalme jamani, mume wangu. Ni kisu mume wangu kizuri sana jamani. Fikiri umeweza kutengeneza visu vizuri hivi.
Hebu tulia kwanza.
Nimetengeneza mimi iko.
Naomba tu nikione mfalme.
Hivi mwanangu, hebu ongea uhalisia. Hiki kitu umekitengeneza wewe au umetengenezewa?
Iko nimetengeneza mimi kwa mikono yangu na kwa nguvu zangu.
Mungu wangu, asante Mungu.
Mimi hapa nimetengeneza baba. Na hata hii moja nimetengeneza mimi. Maana
Hongera sana Fikiri jamani, mwanangu umekuwa.
Zawadi yangu baadaye utaipata.
sawa.
Haya.
Mume wangu mmenong'onezana nini hapa?
Hamna, yule mwanangu tu sasa.
Kwani kuna mtu amesema sio mwanao? Mmenong'onezana nini?
Hakuna kitu.
Unanijua? Fikiri! Naenda kumuuliza. Fikiri!
Kituli.
Ya mkuu mpea.
Tunu yuko wapi?
Yupo kule juu.
Peke yake?
Ndio.
Kwa nini umemwacha peke yake mwanangu? Hebu mfuate. Wewe umekuja kufanya kazi ya kumlinda mwanangu. Mfuate bwana. Hebu niondokee mbele yangu. Toka.
Sawa Malkia, nimekuelewa.
Hebu toka bwana, fanya haraka.
Datunu. We Datunu.
Vipi?
Datunu, mbona uko hivyo? Usiwe hivyo. Kile atarudi tu, hamna hata haja kuwaza sana dadangu. Na pia Malkia amenituma nije nikufuate turudi nyumbani. Na kuomba.
Naomba uniache.
Hamna. Malkia kanituma nikufuate, kwa hiyo itakuwa haipendezi mimi nikirudi mwenyewe tu, nakuomba.
Nimekuambia sitaki, nimekuambia sitaki, ondoka. Mama. Nikuta mimi na mawazo yangu hapa mama kitu gani? Nenda ukosimalike wako wewe. Ehe, mbona unarudi peke yako tu, yuko wapi?
Tunu.
Sawa.
Ndio.
Nataka nimpindue kaka yangu, niwe mimi madarakani.
Umenielewa?
Nimekuelewa mkuu.
Na nikishampindua kaka, basi wewe utakuwa mtu mkubwa sana kwao.
Hilo halina tatizo.